ZUCHU ameweza kuibua mjadala kupitia ukurasa wake wa Instagram pale ambapo watu wengi walikuwa wakizungumza, lakini yeye kwa namna moja ama nyingine amekuja na maoni tofauti kabisa, huku akidai kwamba jamani, hembu niacheni nile raha mimi kwa sababu niliyoyapitia yanatosha. Lakini pia vile vile ameongeza kwamba kwenye ile video yake kuna watu wanazungumza na kusema kwamba ZUCHU amefanya design fulani kama usaliti hivi, kwa sababu nguli wa muziki wa Bongo Flava akiwa amepewa taarifa ya kwamba ZUCHU anakwenda kuolewa, basi yeye alikwenda na kumuita na akatoka hivyo, ZUCHU akiwa yeye ndiye bibi harusi mtarajiwa anatoroka. Lakini ZUCHU anahoji na kusema jamani, hata mngekuwa nyie, msinizungumzie mimi tu, ungekuwa wewe unatoroshwa na Diamond ungekataa? Mbona mimi nimeona easy kabisa, lakini pia vile vile nimefurahisha na nimefurahia kile ambacho nimeweza kukifanya, kwa sababu nguli wa muziki wa Bongo Flava anapokutorosha basi hili linakuwa ni jambo kubwa na ni jambo zuri kweli kweli. Jamani, mambo ya mahusiano ya Diamond na ZUCHU yanazidi kuzungumziwa hususan katika kipindi hiki ambapo wawili hawa wameweza kufanya, kwa maana wameshirikiana kwenye video, na ZUCHU yeye anakwambia of course mapenzi siku zote hayafichiki, na unapompata mtu ambaye unampenda kweli kweli, basi jambo hilo linakuwa ni zuri kwa upande wako. Lakini anakwambia watu wengi wanazungumza pasipo kuweza kujua ukweli wa mambo, na yeye anakwambia katika kipindi hiki anampenda kweli kweli mume wake huyo mtarajiwa. Hata watu wazungumze vipi, yeye ataendelea kusimamia msimamo wake, na anakwambia amekuwa akipata shauri mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali, lakini anakwambia nyie mnayeshauri basi tambueni kwamba kila shetani na mbuyu wake, lakini pia vile vile tambueni ya kwamba kila mtawala na wakati wake. Kwa maana hiyo anakwambia yeye na nguli wa muziki wa Bongo Flava wanapendana kweli kweli, kwa hivyo haogopi jambo lolote lile. Lakini leo hii pia kuna mmoja ameweza kuzungumza. Huyu ni mmoja wa watu wa karibu wa Diamond. Huyu amesema kwamba kiukweli wao wenyewe kama watu wa karibu wa Diamond wameshangazwa kweli kweli, kwa sababu design fulani kama Diamond amelukaluka we, lakini mwisho wa siku amekuja kunaswa kwa ZUCHU, na yeye akatumia ule msamiati ambao unasema kwamba ndege mjanja hunasa katika tundu bovu. Jamani, hayo si maneno yangu, lakini bali ni maneno ya mtu wa karibu wa Diamond, na inaonyesha kabisa kwamba wawili hawa wanamaanisha kile ambacho wanakifanya, na wengi wanaamini ile ni video ya kazi, lakini wanakwambia wamerepresent kitu ambacho kipo ndani ya mioyo yao. Kwa hivyo kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kuweza kutambua ni kwamba wawili hawa wanamaanisha, kwa maana ya kwamba mahusiano yao yapo serious kweli kweli. Lakini mashabiki wengi wameendelea kumsii nguli wa muziki wa Bongo Flava kama kweli anampenda ZUCHU basi aweze kumuoa kwa ndoa, ili mambo yasiweze kuwa mengi kama ambavyo wengi wanazungumza. Kiukweli naweza nikasema jambo hili ni kubwa, na hivyo tunasubiri kuweza kuona hatima ya mambo yote. Lakini ZUCHU anakwambia jamani, punguzeni ushauri, kila mmoja na mipango yake. Lakini anakwambia kuhusiana na bwana yake mtarajiwa, hata ungekuwa wewe sidhani kama ungekataa. Baki nasi bila kusahau kusubscribe.